Ya kupoteza mchezo. Sana sana mimi nitapeleka lawama zangu kwamba Yanga waturudishie wale watu wa mpira tu, kiukweli kabisa, na waturudishie watu wa mpira kwa sababu miaka 3 mfululizo sisi tulikuwa tuna furaha. Sasa hivi hiyo furaha imeenda wapi? Sawa, eh? Waturudishie wale watu wa mpira kwa sababu kama mtu yuko kwenye mpira miaka 3 hakuna mafanikio, ondoka, waachie watu wengine. Yanga sio ya mtu mmoja. Nimemaliza.
Kwa sababu hatukutegemea kupoteza mchezo, lakini tunaamini mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo sisi nasema kwamba kwa masikitiko makubwa tunasikitika kupoteza mchezo wa leo kwa mara ya kwanza tangia ligi ianze. Mimi naamini benchi la ufundi liweza likajipanga kujua wapi kulikuwa na mapungufu yaliyosababisha tuweze kufungwa. Lakini nimeona nafasi nyingi zimetengenezwa, wachezaji wameshindwa kuzitumia. Naamini benchi la ufundi tutalifanyia kazi, tunaweza mechi ijayo tukafanikiwa kufanya vizuri, sababu tunaenda kucheza kule Arusha dhidi ya Polisi Tanzania. Mimi naamini kabisa moja kwa moja mchezo ujao tunaweza tukafanya vizuri. Ila tumesikitika sana kupoteza mchezo siku ya leo. Ila niwaombe tu mashabiki wa Yanga, mashabiki wenzangu wa Yanga, wanachama wa Yanga, kupoteza mchezo kwa mara ya kwanza isitutoe kwenye reli. Sisi bado nafasi ya kuchukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara bado nafasi tunayo. Kwa hiyo tusije tukavunjika moyo, tuendelee kusapoti wachezaji wetu, tuendelee kusapoti timu yetu. Bado timu yetu iko vizuri. Ijapo tumepoteza mchezo kwa mara ya kwanza, kuna wengine wamepoteza mchezo mitatu, wengine wamepoteza michezo sita, wengine wamecheza michezo miwili, wale wanaobebwa na corona, wale wamepoteza michezo miwili. Tuseme sisi tunapoteza kwa mara ya kwanza, naomba hilo tuchukulie kama vile ni moja ya matokeo ya mchezo. Mchezo ujao naamini kabisa kwamba tutafanya vizuri.
Mwenye wingi wa rehema, mechi tumemaliza salama, ila isipokuwa kwamba kikubwa zaidi sikuridhishwa na mwenendo wa timu, sababu kila tunapocheza kwanza huwa tunakamiwa, sababu unaona kabisa mchezaji anaingia mpaka eneo la boksi mpaka kwenye 18, yani mimi sijui nashangaa sijui kuna kitu gani, yani mtu anashindwa kufunga. Yani kwa kweli yani nashindwa hata kuelewa sijui kuna tatizo liko wapi. Yani unaona mchezaji kama kafungwa miguu kabisa, yani hafanyi kitu chochote, unaona kabisa mtu kwenye box unaingia unabaki wewe na golikipa. Kuna mawili, umpe golikipa au utoe nje. Kwa mimi niseme tu kwamba unajua hii mipira tuache mambo ya Ulaya, hii mipira ya kibongo kuna mambo kidogo ushirikina upo. Sawa. Je, ushirikina tunafanyeje? Tunapofika eneo la tukio ambaye pa kucheza na timu pinzani, inatakiwa kwamba na sisi wenyewe tunajipanga vipi hili baadaye hata tuje kuwapa hamasa za mashabiki. Sababu kutokana na mashabiki asilimia nyingi wengine tunatoka Dar es Salaam, sawa, tunaacha mashughuli zetu nyingi, sawa, shughuli nyingi sana tunaziacha za kifamilia, wengine tuna watoto, sawa bwana, mtu anakuona kama sisi anakuona kama taira, kumbe una akili zako. Tuna watoto wengine wako form 4 wanasoma mashule huko, sawa, tuna wake vile vile, sawa, tunaishi nyumba za kupanga vile vile, tunahitajika kulipa makodi, lakini wewe unapoteza muda wako wote.
Jinsi ya kuwahanikisha wa mashabiki waje kuisupport klabu. Na kweli juhudi zilikuwa kubwa, isipokuwa matokeo yamekuwa sio ya matarajio yetu tulikuwa tumetarajia kuja kuyavuna uwanjani. Mpira kweli umechezwa vizuri, lakini matokeo kwa upande wa timu yangu kuna vitu vya kurekebishwa. Yaani ujue matokeo tunayopata sasa hivi ni matokeo ambayo tulitakiwa tuyapate wakati msimu unaanza. So, matokeo tuliokuwa tunapata kikianza, basi yalitakiwa yaongezeke kwa mzunguko huu wa pili, kwa ndivyo unavyozidi kuwa imara. Kama unasuka kikosi na kinakupa matokeo, ina maana mpaka kikawa imara utapata matokeo ya kutisha zaidi katika ligi. Lakini anyway, pia majeruhi pia yamechangia kupata matokeo haya. Mpira una mambo mengi, mpira una matokeo matatu. Najua kwa jeuri tuliokuwa nayo kwa kweli ifikia stage Young Africans tukawa tujui kwamba kama duniani mpira una matokeo matatu, ila tulikuwa tunajua mpira una matokeo mawili.